Simba dhidi ya TRA ni mechi ambayo ilikuwa mechi bora, ni mechi ambayo imevutia kwenda kuitazama na kiukweli imekwenda kuleta hadhi ya mechi ya ligi kuu, kwa maana ya kwamba Simba walipokuwa wameingia wamezigawa dakika zake vizuri kabisa, namna ambavyo wameweza kuyaendea matukio. Tunaona kipindi cha kwanza dakika 20 za kwanza wanakwenda kuplace na kwenda kusababisha penati ambayo imekwenda kuwekwa kimiani na Suleiman Mwalimu, lakini pia unakwenda kuona kipindi cha pili dakika pia zile zile 20 za kwanza wana place na kuweza kupata goli, ambapo pia ni makosa ambayo yanajifanyia wanayafanya TRA ya kujirudia kwenye kuweza kufanya madhambi katika maeneo hatarishi na kuweza kusababisha hatari zaidi kwa upande wao. Lakini yote katika yote, mi naona Steve Barker anaanza kuyaendea matukio yake vizuri. Unaanza kuangalia kikosi chake cha Simba Sports Club jinsi kilivyo, unaona anaanza na Anicet Oura, anakuja anaanza na Libasse Gueye. Ukiangalia namna ambavyo wanaendea matukio, unaona kabisa kwamba Simba kwa sasa kuna kitu ambacho wanataka kukitengeneza na huenda katika uwanja wa mazoezi kinaanza kuwapa manufaa, kwa sababu unakuja kuona pressing ambayo anaifanya Libasse Gueye, lakini pia composure ambayo anaitoa Anicet Oura inakwenda kutengeneza utulivu wa hali ya juu hasa katika eneo la kushambulia. Nikiangalia leo hii mtu kama Libasse Gueye alipokuwa akicheza kuanzia dakika ya kwanza amekuwa ni mtu ambaye hatoi utulivu, akaondoa nao leo hii katika maeneo ambayo atakwenda kulala na viatu vikiwa vinaning'inia kwenye kitanda chake, yeye ndo wa kwanza, na kama atakwenda kuilaza miguu yake kwenye barafu, yeye atakuwa wa kwanza, kwa sababu kazi ambayo alikuwa ameifanya Libasse Gueye, sikushangaa hata Steve Barker kuweza kumfanyia substitution, kwa sababu amefanya mikimbio ya hali ya juu, amefanya touching za hatari, lakini pia yeye ndo alikuwa sababu ya Simba kuweza kuuliza maswali magumu katika eneo la mwisho. Libasse Gueye amekuwa katika kiwango bora sana. Mechi za mwanzo tulikuwa tunamuona akiwa anafanya mikimbio ambayo haina madhara katika eneo la mwisho, lakini kuanzia mchezo wa tatu sasa tunaanza kumuona kwamba akiwa anafanya mikimbio inakuwa na hatari zaidi katika eneo la mwisho. Ukweli katika yote ni kwamba Libasse Gueye leo alikwenda kuwa sababu ya kuweza kuwafanya Simba kuweza kuwa hatari katika eneo la mwisho, lakini pia Anicet Oura hajaonekana katika mikimbio mingi sana, lakini tulikuwa tunamuona katika nyakati ambazo Simba wanapokuwa wanauliza maswali na TRA wanapokuwa na majibu ya kuweza kuwajibu Simba, Libasse Gueye na Anicet Oura amekuwa sehemu ya yeye kuweza kublock zaidi katika eneo la juu. Kwa hiyo amecheza kwa ukubwa sana, amecheza vizuri sana, lakini pia unakwenda kusifu katika eneo la substitution ambalo Steve Barker alikwenda kulifanya. Tunamuona wamecheza kwa dakika nyingi kwa hadi dakika ya 60 wakiwa hawajafanya mabadiliko yoyote. Tunamwona Neo Maema anakwenda kufunga goli, lakini ndio anafanyiwa mabadiliko. Lakini pia tunakwenda kumshuhudia Clatous Chota Chama anafanya mabalaa mengi, lakini naye anakwenda kufanyiwa mabadiliko. Lakini pia maingizo ambayo ameweza kuingia, ukimwangalia Maodo Kante, ukimwangalia mtu kama Morris Abraham, umeelewa vizuri, ukimwangalia kama Elie Mpanzu Kibisawala, that is it, kwamba unaingiza maingizo ambayo yanakwenda kuleta mabadiliko katika eneo la kiwanja. Tukimwangalia Morris Abraham ameingia katika tachi zake sita ambazo amezigusa, tachi tatu zimekuwa na hatari zaidi, na ukiangalia katika tachi ya mwisho na kama Elie Mpanzu angeweza kuwa accurate zaidi katika kichwa ambacho alikuwa alikipiga baada ya kupigwa cross na Morris Abraham, inawezekana Simba ongeza kuondoka na utajiri wa magoli zaidi, lakini unakuja kuona kwamba wakati mwingine bahati na wakati humpata mtu pasipokuwa na taarifa. Hicho ndio ambacho unaweza ukakisema, lakini wote katika yote unaona kabisa Simba the way wanavyoyaendea matukio yao wanaanza kutengeneza rhythm ambayo inawezekana ikaja kuleta challenge kubwa sana katika siku zijazo. Kwa yote katika yote naiona Simba kwa jinsi walivyocheza leo dhidi ya TRA na kwa jinsi ambavyo walivyokuwa wanatengeneza rhythm ya timu ilikuwa inastahili kuweza kupata alama tatu. Nikiyazungumzia matukio yote ambayo nimeweza kuyaona, ukiangalia tukio la kwanza la Nickson Kibabage anapigiwa penetration pass, anaweza kuingia katika eneo la hatari. Ukiangalia namna ambavyo alikuwa ameguswa Nickson Kibabage, ilistahili kuwa penalty. Kwa sababu penalty ni nini? Penalty tafsiri yake ni kwamba wewe unapokuwa una mpira unakuwa na faida. Mtu wa pili anayekuja ambaye anataka kuumiliki mpira inatakiwa atumie ustaarabu kuweza kuuchukua mpira. Pale ambapo anaweza kuukosa mpira na kuugusa mwili, basi hiyo inakuwa tayari ni faulo.
Na kama ni eneo la katikati ya 18 basi inakuwa ni penalty, na ile ilistahili kuwa penalty. Kwa hiyo alifanya kwa usahihi Kibabage, na nikimwangalia Nickson Kibabage, the way anavyoanza kujistretch kwa sasa, nafikiri upande wa pili pia wanampa zaidi changamoto the way wanavyomzungumzia, na yeye anataka ku prove what wrong kwamba mnasema kwamba nilikuwa sipige cross. Leo tumemshuhudia Nickson Kibabage ingawa amepiga cross moja, lakini ilikuwa ni cross yenye madhara, ingawaje tu kwamba haikuweza kumfikia mtu ikaweza kupitiliza, lakini ilikuwa ni cross ambayo ilikuwa na madhara. Lakini pia amekwenda kusababisha penalty ambayo penalty hiyo imekwenda kuwapa confidence Simba ya kuweza kupata goli dakika za mwanzoni kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba the way watu wanavyozidi kumzungumzia hususan wapinzani wake, ndivyo yeye anavyozidi kuongeza morali, na umeona leo hii ameweza kuwa na bato kubwa sana eneo lake la pembeni, lakini ameweza kuwini kwa maana ya kwamba ameifanya Simba ameweza kutoka salama. Lakini pia unakwenda kumwangalia kama mtu kama Neo Maema. Neo Maema bado sijaona ubora wake kwa sababu katika dakika zote ambazo alikuwa amezicheza sijaona hatari yake yoyote ambayo aliweza kuitoa au msaada ambao aliweza kuutoa zaidi. Alikuwa anaongeza madhara zaidi kwa upande wa Simba kwa sababu ndiye mchezaji wa kwanza kuweza kucheza faulo katika timu ya Simba, lakini kitu ambacho kimeweza kusaidia, wanapata free kick, anaenda kupata faida mpira mmoja ambao anapiga kuelekea golini, wanaweza kupata goli. Kwa siku ya leo nikisema kwamba mtu ambaye alikuwa kwenye kikosi na hakuwa na msaada mkubwa kwa timu ni Neo Maema, lakini kwa timu msaada mkubwa ni upi zaidi ya kuweza kufunga? Kwa sababu amefunga, unaweza kusema kwamba kwa msaada wa kufunga amekuwa na msaada katika timu, lakini ukiangalia katika rhythm ya kuweza kucheza kuanzia kipindi cha kwanza alivyocheza kwa dakika zake hadi kipindi cha pili hakuwa na madhara zaidi. Lakini Libasse Gueye amekuwa ni mchezaji ambaye ana madhara anaposhika mpira, anafanya mikimbio, amefanya mikimbio mara nne akiwa ameshika mpira kutoka eneo la nyuma ya katikati ya kiwanja, yani ana mstari wa katikati nyuma yake, anakimbia mpaka hatua ya mwisho na unakwenda kuleta madhara upande wa pili. Amefanya mara tatu, hiyo sio jambo la kubahatisha. Lakini pia ameweza kupiga off target moja ambayo ilikuwa na hatari zaidi. Lakini pia amekwenda kusababisha faulo upande wa pili ambapo alipokuwa amekutwa na akandwa nao akaenda kuchezewa faulo, ile faulo ndio ikaenda kuzalisha goli la pili. Kwa hiyo unamuona kwamba Libasse Gueye kama angeweza kumaliza dakika zote 90, kwangu mimi ilistahili kuwa man of the match kwa sababu amekuwa sababu ya Simba kuwa na maswali magumu, lakini pia Simba kuweza kuwatoa majibu ambayo yamekwenda kuwapa faida zaidi dhidi ya TRA.
Sawa. Ushindi ambao Simba wameupata huu mnene dhidi ya TRA ambayo wanyima Yanga Africans kupata hata target moja. Pengine kuahirishwa kwa ile mechi ya TRA dhidi ya Simba imeweza kuwasaidia Simba kuisoma TRA namna ilivyo na kuweza kufanya wapate wepesi wa kufunga.
Of course yes, kwamba pia imewapa nafuu kwa sababu baada ya kuahirishwa ile mechi Simba na TRA, TRA walicheza na Young African na ndio mechi ambayo ina intensity kubwa. Kwa hiyo kama waliweza kupata nafasi ya kuweza kukaa na kuitazama the way ilivyocheza jinsi dhidi ya Yanga, ni rahisi kwenda kufanya marekebisho katika eneo la kiwanja cha mazoezi, namna ya kuweza kwenda kutengeneza. Ukiangalia Yanga walivyokuwa wameferi katika mechi ya kwanza, ni kwamba katika plani A, B na C walipokuwa wameferi kwamba baada ya kufanya attacking ilipokuwa imeferi, wakaja kuferi katika eneo la pili ambalo la kuweza kuumiliki mpira, eneo la umiliki wa mpira. Umeona unakuja kuona kwamba mapishano kati ya TRA na Young African yalikuwa mengi sana, na ndio maana unakuta hadi kuna tukio ambalo linatembea sana mitandaoni yao Attohoula Kouassi akiwa amemshika mchezaji ambaye alikuwa anakwenda kuataki dhidi ya Young African. Umeona vizuri eh? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wachezaji wanapata morali ya kuja zaidi katika eneo lako, ambapo sasa hilo Simba wakawa wamelisoma na kuweza kulingamua kwamba ili tuweze kuwa compose hawa TRA lazima tuwe na umiliki wa mpira uwe wa hali ya juu. Na ukiangalia umiliki wa mpira kwa upande wa Simba Sports Club, first half wameweza kuwa wako juu, umeelewa vizuri, waliweza kuwa kwa asilimia takribani asilimia 57. Lakini ukiangalia upande wao walikuwa na asilimia 43. Of course ni yes kwamba 43 kwa 57 bado umiliki wa mpira kwa TRA ulikuwa mzuri, lakini ile kuonyesha kwamba dhidi ya mechi ngumu tunaweza kuwa na umiliki mkubwa zaidi wa possession, inaonekana kabisa kwamba waliweza kustadi zaidi walivyocheza dhidi ya Young African. Kwa hiyo hiyo imeweza kuwasaidia kwa sababu wameweza kupata time ya kuweza kuwasoma TRA baada ya mabadiliko ya hivi karibuni, nini ambacho wanakwenda kufanya. Lakini pia faida nyingine ambayo wamekwenda kuipata, Young Africa walikutana na intensity ya Chamou Karaboue, walikutana na intensity ya Valentino Nouma ambao siku ya leo dhidi ya Simba na TRA hawa watu hawakuwepo. Kwa hiyo ina maana kwamba pia kuna unafuu ambao waliweza kuupata upande wa Simba Sports Club, lakini yote katika yote unakwenda kukubali kile ambacho kimefanywa na Simba. Wamefanya kwa ubora, wameweza kuyaendea matokeo kwa ubora, na magoli ambayo wameweza kuyafunga yalikuwa clear goals, na magoli ambayo waliweza kuyakosa na kabisa wanatengeneza nafasi ya kuweza kutengeneza namna ya kuweza kupata alama tatu. Kwa hiyo yote katika yote wamefikisha alama 31 wakiwa wamecheza michezo 14 wakiwa wameingia nafasi ya pili. Sasa hii inakwenda kuleta alarm kwa upande wa Young African, kwa sababu Young African wapo juu ya kilele cha msimamo wakiwa na faida ya michezo miwili zaidi mkononi, wakiwa wamemzidi Simba Sports Club. Kwa hiyo ina maana kwamba kama Simba ikitokea amekwenda kuishinda michezo yake miwili, maana yake atakusanya alama 6. Alama 6 zitakwenda kumpelekea kuwa na alama takriban 37. Akiwa na alama 37, maana yake atakuwa nyuma ya Young African kwa alama moja, ambapo hii sasa inakwenda kutengeneza sasa intensity ya ligi, mvuto wa ligi unakwenda kuongezeka na hatimaye yote inaweza ikatokea mwishoni mwa msimu, kwa sababu tayari nyama ishakuwa ngumu. Lakini hii sasa Yanga kashamaliza upande wake, mechi mbili kashazicheza zaidi ya Simba, lakini Simba wanasema kwamba akishinda. Kwa hiyo neno aki ndio lina mhukumu Simba. Endapo akishinda basi itakuwa tofauti ya alama moja, ambayo hiyo inawezekana pia ikaja kuwa na stress zaidi kwa bingwa mtetezi na aliyekuwa juu ya kilele cha msimamo wa ligi.
Sawa, kuna baadhi ya matukio ambayo yametokea katika mchezo huu. Mwamuzi ameweza kutafsiri kwamba kuna offside imetokea dhidi ya Nkane. Pengine ile ilistahili kuwa offside au alikuwa onside Nkane?
Lile tukio la Dennis Nkane ni first half nafikiri haikuwa offside, alikuwa onside kwa sababu ukiangalia namna ambavyo ilivyokuwa imepigwa pasi upande wake, yeye alikuwa yuko sanjari pamoja na nani na Shomari Kapombe. Shomari Kapombe ndiye aliua ile offside. Kwa pale TRA walikuwa na faida ya kwenda kupata nafasi ya kuweza kuleta hatari zaidi. Hatuwezi kusema nafasi ya goli, ya kuleta hatari zaidi upande wa timu pinzani. Katika hilo kweli Line 1 aliweza kuwanyima faida TRA kwa kuweza kuwapa faida Simba, kwa maana kwamba TRA walikuwa wamezidi, lakini ukweli ni kwamba ile haikuwa offside.
Sasa Simba unatazamaje kwa sasa katika upande wa ushambuliaji na mwalimu wao Steve Barker kama anavyo kikosi imekaa vizuri kama ambavyo mashabiki wanavyofurahi kwa sasa?
Kwa upande wa mwalimu sina mashaka, Steve Barker ni kocha ambaye anapenda mpira wa kasi, mpira wa nguvu, mpira wa kuvumilia, mpira ambao wa mapishano, anapenda sana mpira wa hivyo, na ndio maana mwanzoni alipokuwa anakuja niliwahi kusema kwamba Steve Barker kwa aina ya mpira aliokuwa nao, ukiangalia Stellenbosch inavyocheza ni watu ambao wa kujitoa zaidi. Simba wachezaji wa kujitoa zaidi hawakuwepo, lakini kwa sasa alipokuja kumpata Libasse Gueye, alipokuja kumpata Anicet Oura, umeelewa vizuri, na Ino Luemba, ingawa leo hakuwepo ndani ya kiwanja, ni aina ya wachezaji ambao wanajitoa zaidi. Kwa kocha akiwa na wachezaji kama hawa inaweza kumsaidia zaidi, lakini pia imekwenda kumtengenezea unafuu zaidi Morris Abraham ambaye kipindi cha katikati hapa alikuwa anatusha mzigo mkubwa zaidi kuwa kama mchezaji wa kutumainiwa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa kipindi hiki kuweka nje imeweza kumsaidia naye kuanza kutengeneza sasa ile nguvu, energy ameweza kuikusanya ya kutosha ili kuweza kuleta upinzani, lakini pia imemsaidia pia na Elie Mpanzu Kibisawala naye pia kuanza kumpunguzia pressure upande wake. Akiingia sasa ameanza kuwa na matokeo. Unaona leo hii ameingia second half ametoa assist ya goli, lakini pia ameweza kupiga off target ambayo ilikuwa ni dangerous off target ambayo kama ingeweza kuingia vizuri basi ingewezekana kuweza kupata goli kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa upande wa mwalimu Steve Barker sina mashaka naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwa akifanya sub na sub zinamletea matokeo. Kwa mfano kama leo hii ukiangalia mchezo wa leo hii ameweza kufanya substitution na hizo substitution zimeweza kumletea matokeo. Ameingia Elie Mpanzu Kibisawala ametoa assist. Umeelewa vizuri hapo, na ameweza kuleta matokeo. Ameingia mtu kama Maodo Kante amekwenda kuweka utulivu eneo la katikati ya kiwanja. Lakini pia ukiangalia pia amemwamini Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma ameweza kukata umeme kwa vya kutosha sana pale katikati, kapachafua sana. Lakini pia yote katika yote ameweza kufunga. Sasa kufunga kwa Yusuf Kagoma kuna muongezea confidence, kuna muongezea hali ya kujiamini, kuna muongezea hali ya kutamani kuweza kufika eneo la mwisho na kuweza kufunga.
Tunatambua msimu uliomalizika walikuwa na mtu Fabrice Luamba Ngoma ambaye yeye pia alianza kurejea katika ubora wake baada ya kupotea kwa muda fulani, baada ya kuanza kufunga. Sasa hii inaanza kujirudia kwa nani? Kwa Yusuf Kagoma. Kwa kufunga siku ya leo kunakwenda kumuongezea kitu kikubwa zaidi. Nikiangalia Simba kwa ujumla wake kama ulivyokuwa umeniuliza, naiona kwamba ni timu ambayo inaweza ikaleta upinzani, lakini eneo la kuweza kurekebisha zaidi ni kutengeneza movement ambazo zinaweza zikatengeneza nafasi za magoli, kwa sababu ukiangalia magoli yaliyofungwa leo, nature ya magoli yote ya leo ni nature ya magoli ya kutenga. Ukiangalia goli la kwanza ni goli la penalty la kutenga, goli la pili ni faulo ya kutenga, goli la tatu kona imepigwa fupi, imepigwa foul, imepigwa cross, imefungwa. Kwa hiyo aina magoli yote ni magoli ya nini ya kutenga. Kwa hiyo kama wakiwa wanategemea magoli ya kutenga ndio wapate magoli, wakija kukutana na timu ambayo intensity yake iko hali ya juu na umakini wake upo hali ya juu na wachezaji wake wana quality ya hali ya juu, inawezekana wasipate hizo nafasi za mipira ya kutenga kuweza kusababisha kuweza kupata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo inatakiwa katika eneo waweze kurekebisha. Bado katika eneo la umaliziaji bado lina shida, kwa maana ya kwamba wanamtegemea Sulemani Mwalimu kwa sasa. Alichokifanya Sulemani Mwalimu of course amefunga, lakini 1v1 ameshindwa mara mbili mara tatu, anakimbia wanafanyia blocking, sliding tackling nyepesi, wanamshinda, lakini pia amekuwa hana madhara katika eneo hilo, na pia hakuna mshambuliaji mwingine ambaye wa Simba sio kwamba mshambuliaji huyu anaweza akaleta madhara upande wa pili, ila tu viungo wachezeshaji wamekuwa na hatari zaidi. Kwa hiyo hili linaweza likawagharimu zaidi katika mechi ambazo zinakuja za intensity kubwa, na kama kutakuwa na back back match ambazo zitakuwa zinakuja za Simba, inawezekana ikaja kuleta hatari zaidi kwa upande wake.